Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Audhu billahi samil alim min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha tena katika kipindi chenu pendwa, kipindi chenu kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, usiku wa Alhamisi, na mwezi huu wa Shaabani, tuko katikati takriban ya mwezi wa Shaabani tukielekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawakaribisha tena katika kipindi chenu hichi ambacho tunapokea masuala yenu na baadaye kuyapatia majibu kwa kadiri ambavyo mtakuwa mmeulizia. Nambari za simu kama mnavyoziona zinazopita katika runinga zenu hizo, insha Allah mtapiga kupitia nambari zenu hizo, na kuanzia sasa insha Allah tunawakaribisha na tunaanza kupokea simu zenu. Cha kusisitiza tu ni kwamba unapopiga simu hakikisha kwamba ima unazima kabisa TV yako au unarudisha sauti katika hali ya chini kabisa ili tuweze kusikiana kwa uzuri, kwa sababu utakapopiga na sauti ikiwa iko juu tutashindwa kusikizana. Kwa hiyo utakuwa tunapoteza muda na vile vile tunawakoseza watu wengine fursa hiyo muhimu. Inshallah, kipindi chetu ni siku za Jumatano kama leo hii, lakini vile vile siku ya Jumamosi na hivyo hivyo siku ya Jumapili. Hicho ni kipindi cha Uliza Ujibiwe, lakini kuna vipindi vingi tu katika Africa TV ambavyo vyote ni kwa ajili ya kukuhudumikia wewe, kuhakikisha inakupa maarifa, inakuelimisha na inanyanyua maarifa na imani yako insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba zetu kama tulivyozungumza ni hizo ambazo tunaziona mbele ya runinga. Utatupigia na baada ya kutupigia utauliza swala. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daktari Sheikh Ibrahim Ghulam, habari za muda huu?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Habari za hapo ulipo, tunazungumza na nani na uko wapi?
Salama kabisa, nipo Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Naitwa Bakari Kiwango. Habari za TV Afrika?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tuko salama, bila shaka na Buguruni huko mpo salama.
Kabisa kabisa. Naam, leo nina swali moja tu ambalo binafsi waga linanitatiza, na hili ni kuhusiana na huu utaratibu wa uzazi wa mpango ambao kwamba tunauzoea upo.
Karibu na swali lako. Ndio. Naam.
Mwingine huwa anaweka utaratibu huu kwa kutumia vidonge, mwingine huwa anaweka utaratibu huu kwa kutumia mipira, mwingine sindano na mingine kama haya. Sasa upi utaratibu mzuri wa kuweza kuendesha uzazi wa mpango, au hili likoje swala zima la uzazi wa mpango? Ningeomba ufafanuzi wako tuone kama kuna utaratibu wa kuwezesha uzazi wa mpango na njia gani ambayo kwamba ni sahihi ya kutumia utaratibu wa uzazi wa mpango ikiwa huu uzazi unakubalika wa mpango wenyewe.
Tumekupata Bakari Kiwango kutoka Buguruni, swali lako na umesema ni swali moja, bila shaka ndio swali lenyewe inshallah.
Asante sana Sheikh Dr. Ibrahim Ghulam, nikushukuru sana, nikutakie kazi njema inshallah.
Inshallah bakia nasi na utapata jawabu biiznillah inshallah.
Asante, asante sana, asante sana.
Naam, huyo ni ndugu yetu Bakari Kiwango kutoka Buguruni, bila shaka hiyo ni Dar es Salaam. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Jafari kutoka Singida hapa hivi. Swali langu nauliza, je,
Naam.
vipi kama imamu atakuwa anatangulia mbele alafu aliyakuwa anavuta sigara, hiyo swala inasii ama vipi?
Aliyakuwa na
Anavuta sigara
anavuta sigara.
ndiyo mali
Anavuta sigara wakati wa kusalisha, anavuta sigara nje ya kusalisha?
ama tunajua tu huyo ustadhi anavutaga sigara, ni halali kwa kusimama mbele kwa kusalisha shehe?
Kwa hiyo sigara sio kama anavuta ndani ya sala, lakini anavuta nje ya sala huwa anavuta sigara, si ndio?
Tunajua tu anavutaga sigara, huyo mtu kusalisha na swala zinasii ama?
Sawa sawa, nimekupata inshallah.
Aisha.
Asante sana Jafari kutoka Singida. Inshallah. Naam.
Inshallah shehe, kazi njema.
Asante sana. Ndugu yetu Jafari huyo kutoka mkoani Singida. Singida bado ni maeneo ya katikati ya Tanzania. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Abu Rumaisa kutoka Mbeya.
Abu
Abu Rumaisa kutoka Mbeya.
Rumaisa. Abu Rumaisa, umepotea sana.
Na patikani ni ngumu kupata.
Naam, karibu sana Abu Rumaisa.
Asante sana. Swali langu la kwanza,
Ndio.
ikifikia hatua ya kuswalia majumbani kutokana na ugonjwa huu wa corona,
Naam.
je, misikiti itafungwa kabisa au kutakuwa na utaratibu gani ambao utatakiwa kufuata kwenye nyakati zile za swala?
Naam.
Hilo la kwanza. La pili,
Naam.
kwa aliyenuia na akawa na uwezo kabisa wa kwenda hija mwaka huu,
Naam. Naam.
na kule Saudi Arabia wakawa wamezuia wageni wasiende, manake kwa namna moja au nyingine huyu mtu atakosa kwenda hija.
Ndio.
Sasa huyu mtu ataandikiwa kama amehiji kama kule kwenye mkataba mkataba Hudaibia.
Naam. Naam. Kuna swala nyingine?
Swali langu la tatu,
Naam.
kwa mtu aliyekufa kutokana na maradhi haya ya corona, na kwa mujibu wa Uislamu kuna utaratibu wa mazishi kwa Muislamu.
Naam. Ndio.
Sasa ikafikia serikali wakaamua wazike kutokana na kuepuka maambukizi,
Naam.
hukumu yake ikoje hapa?
Hukumu yake kivipi yani?
Huyu mtu ambaye anakuwa amekufa, maanake kwenye kuzika hawatamzika kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu kwa sababu serikali haina dini.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu tunafanyaje? Ni hayo tu kwa leo.
Shukran.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yetu Abu Rumaisa kutoka mjini Mbeya. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Huyu bwana ni Taibu Musa kutoka Zanzibar, shehe wangu.
Naam, Sheikh Musa kutoka Zanzibar. Hali yako?
Vipi hali? Shukuru alhamdulillah, nyie tu.
Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, swali lako.
Haya, sasa shehe, maswali yangu mawili.
Naam.
Swala langu la kwanza bwana, kama ndio mfano mtu anataka kuanzisha ana duka madawa ya Kiswahili haya au madawa za duka la dawa za suna.
Ana? Ndio, ndio.
Sasa je, huyu mtu kwamba mfano anakuja mtu pale unamuhisi kwamba huyu bwana ni mshirikina mganga, anakuja kuchukua kama mfano vifaa unauza hospitali, je, sheria yeye kwamba umuuzie huyu mtu
Wanajua kwamba huyu mtu ana tabia za ushirikina na anafanya.
za ushirikina ndio anakuja kununua pale vitu kama mfano marashi, sijui kama unauza ubani. Sasa je, vipi, je kama hiyo inaweza kumuuzia huyu au utapomuuzia, je huna jukumu wewe?
Aha. Inshallah.
Moja hilo.
Sawa sawa. Swali lingine?
Haya, la pili. Haya, la pili naleta.
Naam.
Haya, sasa la pili, hii huku kwetu bwana, tumeambiwa kwamba watu waswali futi moja, futi moja na nusu upande huu na futi moja na nusu upande huu, jamaa hiyo misikitini.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Sasa tunapouliza tunaambiwa kwamba hii bwana ni dharura. Je, katika dini, je, ni sheria hii, je inakubalika jamaa hii?
Naam.
Je,
Naam.
ni hivyo tu nilikuwa nataka uniweke sawa hapo.
Inshallah. Tumekupata maswali yako hayo. Naam. Hayo ni ndugu yetu Sheikh Musa kutoka Zanzibar na maswala yake mawili. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Abdu Mtondo kutoka Nachingwea.
Naam, Abdul Mtondo.
Yeah.
Karibu sana ndugu yangu.
Swali langu ni
Naam.
hivi,
Naam.
ikitokea shehe
Ndio.
yaani imamu amejua kwamba kuna mwanamke na mwanaume wameoana na wakaachana, ikatimia talaka tatu.
Ndio.
Baada ya kutimia talaka tatu wakafungisha tena ndoa kabla yule mwanamke hajatoka kwenda kuolewa na mume mwingine.
Ndio. Naam.
Je, hukumu yake inakuwaje?
Hukumu ya mtu wa namna hiyo. Naam, swali lingine.
Halo? Nilikuwa na moja leo.
Shukran. Naam, hilo ni swala la ndugu yetu Abdu Mtondo huyo. Anaulizia. Mtazamaji, huyu naona ametoka. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Sinani Nembo, nipo Mtwara, Tanzania.
Sinani. Halo, mtazamaji.
Nakusikia.
Sinani Limbo. Sinani, tusikilize kupitia TV, zima sauti ya TV yako.
Naam.
Tusikilize kupitia simu.
Haya. Ilikuwa nauliza hivi,
Ndio, ndio.
kuna samaki ambaye anaishi baharini kasa, ni halali kuliwa kwa Waislamu?
Ndio.
Na swala la pili, mtoto wa nje ya ndoa mwenye haki ya kumwozesha ni nani?
Kasa.
Assalamu alaikum, naitwa Sinani Nembo, nipo Mtwara, Tanzania.
Inshallah.
Haya, inshallah.
Naam, ndugu yetu Sinani ana na swali lake hilo. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Ibrahim kutoka Mbagala, Dar es Salaam.
Ibrahim. Si somo au wajina huyu. Naam.
Swali langu lilikuwa ni hivi.
Ndio, ndio.
Pale unapokuwa kwenye swala ya jamaa
Ndio.
msikitini, kwa mfano unakuta shehe anaposoma alhamdu,
Ndio.
alafu akimaliza tu kusoma alhamdu anaingia kwenye sura nyingine iliyoko kwenye Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Alafu huku waumini mnamsubiri maliza tu kusoma alhamdu,
Ndio.
Ndio.
Akiingia kwenye sura ambayo ilikuwa kwenye safu, nyie huku mnaanza kusoma alhamdu.
Ndio. Ndio.
Na wakati ukija kwenye taratibu za usomaji wa Qur'ani, nakwambia Qur'ani itakaposomwa mnatakiwa mkae kimya ili mpate kurehemeka. Hii inakuwaje hapa?
Naam. Aha, swali lingine.
Ni hilo tu moja.
Shukrani Ibrahim kutoka Mbagala. Huyu ni ndugu yetu Ibrahim kutoka Mbagala. Tuna simu tatu hivi inshallah. Ya kwanza ni hapa ndugu yetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za studio shehe?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Bwana, unaongea na Mr. Tudula, anapatikana maeneo ya Singida hapa hivi.
Mr.
Tudula.
Kidula.
Tudula, Tudula.
Tudula. Aha.
Yeah.
Na Mr. Tudula.
Mimi nilikuwa nataka kujua nini hukumu ya mtu ambaye hasali kwa makusudi, anaacha swala kwa makusudi kabisa na ni Muislamu.
Naam. Aha, mwacha swala huyo. Naam.
Haya, kazi njema.
Swala lingine basi nimeisha. Naam. Ndugu yetu huyu ana swala moja tu hilo kuhusiana na hukumu ya mwacha sala. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Huyu hayuko tayari, huyu inaonekana. Huyu inaonekana yuko tayari. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Na huyu hayuko tayari. Ndugu watazamaji, simu ni nyingi. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Halo, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tusikilize kupitia simu yako.
Unaongea na Haruna Ibrahim, niko Mureba Bukoba huko.
Naam, Haruna Ibrahim Bukoba. Swali lako.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Maswali yangu mawili hapa shehe wangu.
Naam, la kwanza.
Swali langu la kwanza ni kwamba
Ndio.
nilikuwa naulizia kwamba ukiwa ni mfanyabiashara unauza simu, unauza ndizi,
Haruna, tusikilize Haruna
nasema ukiwa ni mfanyabiashara unauza ndizi,
tusikilize kupitia simu yako. Zima sauti ya TV.
nakusikiliza, ukiwa ni mfanyabiashara unauza ndizi, alafu unachukua kila mkungu wa ndizi unautoa, unaukwanyua matunda kama mawili au matatu kwa ajili ya matumizi yako binafsi, hiyo ikoje kisheria? Unakuwa unapunga mzani au kwa sababu ndizi bado zinakuwa ni zako, inakuwa ipo kisheria hiyo?
Unauza ndizi. Aha.
Wewe ni mfanyabiashara wa ndizi
Ndio.
lakini hizo ndizi unapoziweka hapo kuziuza, kila ndizi unaitoa matunda mawili mawili
Ndio. Ndio.
au matatu matatu kadri unavyotaka kukadiria, unaichomoa matunda ya ndizi.
Ndio. Ndio.
Naulizia kuyachomoa hayo matunda inakuwa imethibiti hiyo kwamba kama ni mali yako hujaiuza au unapunguza mzani?
Kikawaida uuzaji wa ndizi unakuwaje? Kwamba mtu anaangalia yote au anaangalia tu kwamba mkungu ule wa ndizi? Kikawaida yake inakuwaje?
Mtu anaongea mkungu wa ndizi wote, japokuwa kuna mtu anayeweza akaraumu akasema mbona hizi mbona zimetoka, lakini mtu ananunua mkungu wa ndizi anapokuwa anauona. Sasa nilikuwa naulizia kwamba
Kikawaida huwa watu kikawaida wanauangalia mkungu, wakishaangalia wanajua kwamba huu umekamilika. Ndio mtazamo wa watu ulivyo katika mnavyouziana.
amna, hawaangalii kama umekamilika, japokuwa watu wanaangalia mkungu wa ndizi unavyokuwa kwamba hii ni ndizi, anaongea ananunua, japokuwa mtu akilaumu kwamba labda mbona hizi hazipo, labda ukasema kama, lakini nilikuwa naulizia kama ikoje kihukumu hiyo, unapokuwa unatoa unakuwa unapata nanilii ni dhuluma au ikoje?
Ndio. Aha. Ndio maana nikasema kwa sababu hatujui ada zenu, utaratibu wenu ni upi. Ikiwa kwamba kunawezekana kwamba mtu unapouza anakuja kucheki mkungu wote, inawezekana kwa anaponunua tu anajua kwamba ukishakuwa katika umbile huu maana yake ni wote uko hivi katika umbile fulani. Ndio maana nikataka kujua hilo.
Na kuelewesha shekhe vizuri kwamba mtu akichukua ndizi. Swali langu la pili shekhe wangu,
Ndio.
Nilikuwa naulizia hii tunayoambiwa hii na halitabuliki kwamba kutoka kwa ajili ya Allah fi sabilillah, siku 3, siku 40, miezi 4.
Ndio. Naam.
Hii imethibiti wakati wa Mtume wa sallam,
Kuthibiti vipi?
kuthibiti kwamba watu watoke kwa ajili ya Allah kwenda kulingania watu makundi kwa makundi, ima siku 3, ima siku 40, au ima miezi 4. Imethibiti kwa kipindi cha Mtume sallam, ilikuwepo hiyo.
Nimekupata.
Basi nashukuru sana shehe wangu, shukrani sana.
Asante. Simu moja ya mwisho. Simu moja ya mwisho. Tumebakiwa na simu moja ya mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, unaonekana huyu hayuko tayari. Simu moja ya mwisho, tunamalizia simu moja ya mwisho. Na mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Naonekana pia huyu naye hayuko vizuri, hajakaa vizuri, hajajitayarisha. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Tusikilize kupitia simu, punguza sauti ya TV.
Unazungumza na Aziza Rashid kutoka Dodoma.
Aziza?
Aziza Rashid, nipo Dodoma.
Naam, Aziza, ukhti Rashid, Aziza. Naam, swali lako.
Swali langu ustadhi, nikopo naomba kujua
Ndio.
hivi inakuwaje ile mtu anampa mtoto jina la malaika, kwa mfano labda Jibril, unakuta mtoto anaitwa Jibril, hiyo inaruhusiwa katika dini?
Haya. Swali.
Naam, lakini pia nikopo naomba kujua
Ndio.
inaswihi ile kumpa mkono mwanaume ambaye sio maharimu yako, unakuwa umeweka labda kizuizi cha nguo, unakuta wengine wanaweka nguo, ile kweli inathibiti ama ni bora tu usitoe mkono kabisa? Unakuta wengine wanaweka mkono ili kuweka kama kipingamizi pale katikati, ile inaswihi ama haipo? Na ni hayo tu maswali yangu.
Nimekuelewa. Shukran. Na dada yetu huyu Aziza kutoka Dodoma, katikati na ndio mji mkuu wa Tanzania sasa hivi, ndio ametukamilishia masuala yetu ya leo. Kwa kweli muda umetuishia, simu zinaendelea kupigwa, lakini ndio tukamilisha kwa leo. Insha Allah subhanahu wa ta'ala tunapata mapumziko mafupi na baadaye tunarudi kujibu masuala yenu.
Wasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara.
Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Wasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kipindi chetu kilicho hewani ni Uliza Ujibiwe. Baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa tunayapitia yale masuala yenu ambayo mlioyaulizia na kuweza kuyapatia majibu. Kwa leo, siku ya leo tulifunguliwa kipindi chetu na swali la ndugu yetu Bakari Kiwango kutoka maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Naye ameulizia kuhusiana na uzazi wa mpango, kwanza kuhusiana na kwamba je, ni jambo ambalo linafaa, lakini vile vile akataka kujua njia zinazotumika na ipi njia bora au sahihi katika njia zinazotumika. Tunazungumza, tunapokujibu ndugu yetu Bakari Kiwango na watazamaji kwa ujumla, ni kwamba suala la uzazi wa mpango, sheria ya Kiislamu inazingatia uzazi wa mpango, na uzazi wa mpango unaokusudiwa katika sheria ya Kiislamu yani ni ule uzazi ambao unamwezesha mama mzazi kumpa fursa ya kumnyonyesha mtoto wake kikamilifu, na hili limeelezwa mpaka ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo iwapo kwamba wataamua baba na mama kwa makubaliano kwamba bwana, tusipate mtoto mwingine mpaka tutakapokuwa amenyonya mtoto huyu na kukamilisha kunyonya, ndio baadaye tuanze kutafuta mtoto mwingine. Wakifikia maamuzi hayo na kukubaliana, basi jambo hilo ni jambo ambalo linakubalika kisheria. Ama kuhusiana na mzazi wa mpango ambao wakati mwingine anazungumzwa uzazi wa mpango, lakini kinachokusudiwa ni kuzuia uzazi. Hili katika sheria ya Kiislamu halikubaliki. Swala ya kwamba mpaka leo kumekuwa na ushawishi wa kutosha katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, bali hata katika baadhi ya nchi mwanamke anapokwenda kujifungua labda kisha kuwa na watoto wawili, watatu, wanne, watano, basi akifika anashawishiwa kwamba afunge uzazi na baadhi ya madaktari katika baadhi ya nchi katika huu ulimwengu. Sasa uzazi wa utaratibu wa namna hiyo ni utaratibu ambao sheria ya Kiislamu haukubali. Haukubali sheria ya Kiislamu mwanamke ambaye ana uwezo wa kuzaa na kuzaa kwake hakumsababishi madhara ambayo yako wazi, huyo kwamba azuiliwe kuzaa, hilo sheria ya Kiislamu hailikubali. Lakini kupangilia kwamba aishi kwa muda fulani ambao utamwezesha kunyonyesha mtoto kikamilifu, baadaye endelee na uzazi, hilo ni jambo ambalo linalokubalika kisheria. Linalokuja sasa ni njia ya kutumia. Zamani watu walikuwa wakitumia njia kama vile inaitwa njia ya izali. Izali nayo njia hii ni ile njia ya kwamba mume na mke wanapokuwa kwenye tendo la ndoa wanafika mahala ambapo Kunapokaribia, inapofikia hatua ya mbegu kutoka kwa mwanamume, basi mbegu zile zinatolewa nje ya mfuko wa uzazi ili zisisababishe kizazi. Hii ndio njia iliyokuwa ikitumika huko nyuma katika utaratibu wa namna kama hiyo. Sasa njia leo hii kuna njia nyingi, kuna njia baadhi wanasema wanatumia mitishamba, kuna njia sijui za kutumia kalenda. Mimi sina utaalamu nao njia hizo namna ya kuzitumia, na njia hizi huwa zinatumika mfano sijui vidonge, vitanzi na kadhalika. Njia zozote zitakazotumia ikiwa lengo ni hilo tu kupangilia, basi hakuna tatizo, isipokuwa ikithibitika kwamba njia hizo zinaleta madhara, zitazuiliwa kwa sababu ya madhara zinazoyasababisha. Lakini kama hakuna madhara, njia yote ile ambayo itakuwa inampa fursa mtu ya mwanamke ya kuweza kupata fursa hiyo ya kumnyonyesha mtoto wake itakuwa ni yenye kuruhusiwa. Bila shaka ndugu yetu Bakari Kwango utakuwa umenielewa kuhusiana na hilo, na vile vile wasikilizaji wengine. Ndugu yetu Jafari kutoka Singida, yeye anaulizia swala kwamba iwapo kwamba imamu ni mvuta sigara, je, imamu huyu anafaa kuwa imamu? Tunasema kwamba sigara ilipoanza huko nyuma ilikuwa kwamba wanachuoni walitofautiana kuhusiana na sigara. Wako ambao waliona kwamba ni makuruhu, lakini wengi waliona kwamba ni haramu. Lakini katika zama zilizofuata mpaka karne iliyopita takribani, wanachuoni wote wa Kiislamu wanakubaliana, wanaozingatia wanakubaliana kwamba sigara ni haramu. Ni haramu. Bali si tu wanawachuoni, hata watengenezaji wa sigara yenyewe wanakubali kwamba sigara ni haramu, kwa sababu wao wenyewe wanasisitiza na kuandika kwenye paketi zao na kwenye matangazo yao kwamba sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo hili ni moja kwa moja kwamba ni jambo ambalo ni haramu. Sasa iwapo kwamba imetokezea imamu akawa ni mvutaji, ni vile vile kama ambavyo tu yupo imamu mwingine anafanya jambo lingine ambalo ni haramu. Kwa hiyo kisheria tunasema kwamba hilo halijamtoa moja kwa moja, isipokuwa kwamba iwapo kwamba waumini watapata imamu mwingine kwa utaratibu ambao ni mzuri, watapata imamu mwingine ambaye anakuwa hana mambo ambayo ya wazi yaliyokuwa haramu, basi huyu atakuwa ni bora zaidi kuliko imamu ambaye anafanya jambo ambalo kwa kiasi kubwa analijua kwamba yule wenyewe kwamba jambo hilo ni haramu kulifanya na analifanya kwa wazi kabisa. Kwa hiyo hili ndilo ambalo tunaweza kumwambia ndugu yetu Jafar. Ndugu yetu vile Abu Rumaisa kutoka Mbeya anaulizia kwamba kulingana na hali tulizokuwa nazo, taharuki tuliyokuwa nayo ya ugonjwa wa korona, ambayo baadhi ya nchi tayari watu wanazuiliwa kutoka katika majumba na inabidi kwamba sala wasalie watu majumbani. Je, ikifikia katika hatua kama hii, ndugu yetu anauliza ni kipi cha kufanya? Kwa kweli nakumbuka kwamba tulikuwa na kipindi maalumu cha kulizungumzia swala hili, na mimi niligusia nikasema kwamba vyovyote itakavyokuwa isifike mahala kabisa misikiti ikafungwa moja kwa moja, lakini tujitahidi katika kila mji au katika kila eneo, basi upatikane msikiti ambao inatoka adhana ambayo inasikika na maeneo hayo. Na adhana hii inapotoka, basi hata kama atapatikana imamu na muadhini wawe wanasali katika msikiti huo, basi hilo litakuwa ni bora zaidi kuliko kuamua kuifunga moja kwa moja misikiti. Kwa kweli si hali ambayo inatoa bishara njema kwa watu ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa sasa ikibidi kwamba vyombo vya kiserikali vimeshaamua kwamba moja kwa moja au vyombo vinavyokubalika katika zenye nguvu za sheria za kidini vikaamua kwamba sasa ifanywe kama hivyo, sisi tutabidi kwamba kutii amri ambayo tutakaokuwa tumeagizwa. Lakini asili tujitahidi kwamba vyovyote itakavyokuwa misikiti ibaki, ijapo kwamba kukiwa na adhana na imamu akawa anasali na watu wengine wote wakasali katika maeneo mengine kutokana na taharuki hiyo. Wallahu aalam. Ndugu yetu vile vile anaulizia kwamba mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kwenda hija na akawa amekusudia kwenda hija, lakini ikatokezea kwamba hija imezuiliwa, je, atakuwa amepata thawabu za hija? Insha Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza atalipwa kwa hii nia, lakini haina maana kwamba atakuwa ameondokewa na wajibu wa hija. Mpaka sasa hivi nakumbuka kwamba hakujaamuliwa moja kwa moja na serikali ya Saudi Arabia kwamba hija imefutwa, kwa hiyo imezuiwa kwa mwaka huu. Kwa Bado watu waendelee kufanya maandalizi, na pale itakapofikia hatua kwamba watu wameshindikana kabisa, basi wajiandae kuweza kuitekeleza katika mwaka mwingine ili kuondoa wajibu wao. Lakini insha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nia hiyo mtu ataweza kupata ujira wa hija, lakini haumuondolei wajibu wa kutekeleza ibada ya hija. Hili ndilo ambalo tunajibu ndugu yetu kuhusiana na hilo. Lakini vile vile ameulizia kuhusiana na suala la hawa maiti ambao wanafariki kutokana na ugonjwa wa corona. Kwa kweli sijapata ufafanuzi wa hali ya juu kabisa unaoelezea kwamba ni namna gani ambavyo wanazikwa wagonjwa hawa wa corona. Kwa hakika kwamba najua kwamba wanasimamiwa na vyombo maalum vya kiserikali, lakini je, vyombo hivyo vinakuwa na utaratibu gani? Je, baadhi ya ndugu wanaruhusiwa kufika kushiriki katika mazishi? Iwapo kwamba watakuwa wanaruhusiwa, basi wamfanyie yale yanayostahiki kufanyiwa, na baadaye hata kama ni mtu mmoja au wawili wakamzika, basi hilo wakamsalia na kumzika, basi hilo litakuwa limetosheleza. Nafikiri pengine labda nimejaribu kuulizia baadhi ya madaktari na hali zinavyoendelea, lakini bado sijapata majibu kamili kwamba ni namna gani utaratibu unaofanyika. Nimeona katika baadhi ya nchi video zikionyesha kwamba wanapata fursa ya kumtayamamisha na vile vile kumvalisha sanda na hatimaye kumzika katika utaratibu wa Kiislamu baadhi ya watu wachache. Sasa ikiwa tutaweza kufanya hivyo, basi tutakuwa tumemaliza tatizo na atazikwa na watu hao, na pengine katika watu wengine ambao watakuwa ni watu wa karibu zaidi wanaweza wakamsalia sala ya ghaibu baada ya kuwa ameshazikwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Shaibu Musa kutoka Zanzibar anaulizia kuhusiana na muuza duka ambaye anauza madawa haya kienyeji, lakini anaelewa kwamba kuna mtu anatumia vifaa hivyo kwa kufanyia ushirikina. Ikifika mahala kwamba mtu huyo unamfahamu kwamba vifaa hivi anavichukua kwa ajili ya kufanyia ushirikina, basi itakuwa ni haramu kwa wewe kumuuzia vifaa hivyo. Usimuuzie vifaa hivyo, kama hivyo ambavyo tunaharamishiwa kumuuzia mtu ambaye tuna silaha, mtu ambaye tunamjua kwamba atazitumia kwa malengo mabaya. Tunakatazwa kumuuzia mtu nafaka ambaye tunajua kwamba nafaka hizo atazitumia kwa kuzalisha ulevi na kadhalika. Ni hivyo hivyo tukishakuwa na uyakini kwamba huyu anafanyia vifaa hivi ushirikina, basi tuzuie kumuuzia vifaa hivyo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile anaulizia kuhusiana na sala hili ya jamaa ambayo inafanyika katika baadhi ya maeneo kama vile Zanzibar, kwamba kuacha watu kusimama, kuacha nafasi kati ya mtu na mtu mwingine, na kwamba je, swala la namna hii ikoje? Tunasema kwamba masuala haya ni masuala yasema yanayojitokeza, masuala wanaitwa kwamba pengine lugha kama vile mtambuka, wanasema ni masuala ambayo yapo kwa sasa hivi. Nakumbuka kwamba nimesoma taarifa rasmi kutoka kwa ofisi ya Mufti wa Zanzibar ikitoa maelekezo hayo baada ya kupata ushauri wa kidaktari. Kwa hiyo mpaka linatolewa fatwa na ofisi ya Mufti, bila shaka wanawachuoni ambao wanategemea, na nafahamu kwamba katika ofisi ya Mufti kuna wanawachuoni wazuri, wanawachuoni bobezi ambao bila shaka wamelipitia swala hilo na kulifuatilia kwa kina mpaka kufikia maamuzi hayo. Mimi naweza nikawa pengine uoni mwingine, lakini maadamu chombo kinachohusika rasmi kimefikia maamuzi hayo, tutekeleze maamuzi hayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Abdu Mtondo kutoka Nachingwea, yeye anaulizia kuhusiana mtu ambaye shekhe ambaye amemwozesha mtu baada ya mtu mwanamke kuwa ameachwa talaka tatu bila kuolewa na mke, kuolewa na mume mwingine. Tunasema kwamba ndoa ya namna hiyo ikiwa kwamba aliashaachwa talaka tatu zikathibitika kwamba tayari ni talaka tatu, basi kuozeshwa kwa mume huyo huyo kabla ya kuwa ameolewa na mwanamume mwingine, ndoa hiyo itakuwa si sahihi, ndoa hiyo ni batil, ndoa hiyo ni batil. Na huyo shekhe inafaa kwamba atolewe maelezo. Mara nyingi sana mashekhe waliopo katika maeneo mbalimbali haya wapo katika taasisi. Kwa hiyo ikiwa kwamba shekhe huyo amelifanya jambo hilo, basi ikiwa shekhe huyo ni wa taasisi kwa mfano ya BAKWATA, basi afikishwe katika taarifa zake kwenye taasisi iliyoko juu, na ikiwa amefanyia katika ni taasisi labda ya Ansari Sunna kwa mfano au Jasuta au Basuta, basi afikishwe kwa taasisi zilizo juu, ngazi za juu, ili ziweze kuchukua hatua, kumchukulia hatua shekhe wa namna kama hiyo. Na vile vile ikiwa ni kutoka taasisi nyingine katika nchi kama Tanzania, na hivyo hivyo katika nchi nyingine ikitokezea swala kama hilo, akiwa kwamba shekhe amefanya katika utaratibu wa namna hiyo, basi ilichukuliwe swala lake na kupelekwa ngazi za juu ambazo zinaweza kumchukulia hatua mtu au shekhe wa namna kama hiyo. Ndugu yetu Sinani anaulizia kuhusiana na kasa. Je, ni halali? Swala la kasa kwamba ni halali au si halali. Tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliuliziwa kuhusiana na bahari, akasema kwamba bahari ni halali, wanyama wanaokufa ndani ya bahari na hivyo hivyo na maji yake ni tahara. Msingi huu wanawachuoni wameelezea kwamba wanyama wote wa baharini katika hali zote zitakazokuwa, basi wanyama hao ni halali kuliwa, hata itakapofikia hatua kwamba wamekufa, maadamu hawajaharibika na kuweza kusababisha madhara, basi watakuwa ni halali. Wanawachuoni wametoa baadhi ya wanyama baadhi kulingana na madhahibu tofauti na mtazamo tofauti. Wako ambao wamewatoa katika wanyama hao baadhi ya wanyama ambao waliokuwa katika namna ambayo huku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wanyama hao pengine kuliwa, kwa mfano vile chura ambaye katika nchi kavu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kuuliwa. Kwa hiyo wakazuia baadhi ya wanachuoni kwamba mnyama kama huyu basi aliyeko baharini vile vile asiwe ni halali. Lakini baadhi ya wanachuoni wakawatoa wanyama ambao wana utaratibu wa kuishi baharini na nchi kavu. Hawa wanyama wenye utaratibu huu barmai, wanyama wanaoishi nchi kavu na wanaoishi baharini, baadhi wanawachuoni wakawa wamewatoa katika ujumla wa uhalali huo, na baadhi wanachuoni wanamuingiza kasa kwa sababu vile vile ana utaratibu wa kuishi baharini na kuishi nchi kavu, wakasema kwamba haingii katika uhalali huo. Hii ni baadhi ya akwali, ingawa mimi katika mtazamo wangu nahisi kwamba mnyama yoyote yule ambaye ni wa baharini, na iwapo kwamba huku anakoishi nchi kavu haijakuja nasu ya kumwelezea kwamba ni haramu, basi abaki kuwa ni halali, wallahu a'lam. Ndugu yetu vile vile ameulizia kuhusiana na suala la mtoto wa nje ya ndoa. Mtoto wa nje ya ndoa, nani ni walii wake? Mtoto wa nje ya ndoa walii wake ni kadhi. Mtoto wa nje ya ndoa walii wake ni sultani au ni kadhi. Kwa hiyo makadhi ndio wasimamie kuozesha mtoto wa nje ya ndoa na asiozeshwe na mtu mwingine yoyote. Ndugu yetu Ibrahim kutoka Mbagala anaulizia kuhusiana kwamba iwapo imamu baada ya kusoma Suratul Fatiha mara tu baada ya kumaliza bila shaka katika sala ya sauti akaanza kusoma sura nyingine, huyu maamuma atafanya nini? Tunasema kwamba huyu maamuma inambidi kwamba atumie fursa yote atakavyokuwa, ajitahidi kuisoma Suratul Fatiha kwa haraka iwezekanavyo, ili aweze kuendelea kusoma kusikiliza sura nyingine inayosoma na imamu, kwa sababu hapa amewajibikiwa na wajibu wa kusoma Suratul Fatiha, lakini vile vile anatakikana kuwa ni mwenye kusikiliza kisomo kinachosoma na imamu. Kwa hiyo awahi kutekeleza hili ambalo namwajibikia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba hana swala yule ambaye hakusoma Suratu Al-Fatiha. Kwa hiyo aisome kwa haraka Suratul Fatiha ili baadaye aweze kuendelea kusikiliza kile kisomo au sura nyingine inayosoma na imamu wake. Ndugu yetu Mr. Tudula Anaulizia kuhusiana na mtu ambaye ni Muislamu lakini anaacha sala kwa makusudi. Uachaji sala tunasema kwamba unagawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna uachaji wa sala wa mtu ambaye anaona kwamba sala si chochote vile, si nguzo, haina umuhimu, kwa hiyo anaacha katika utaratibu wa namna kama hiyo. Mtu wa namna hii ambaye anapinga wajibu wa sala na ikawa anafahamika kwamba eneo alipo ni eneo ambalo ni watu wake wana elimu misingi ya kielimu ya Kiislamu ya kumjulisha kwamba swala hilo ni la wajibu, mtu huyu wanawachuoni wanakubaliana kwamba ni mtu aliyetoka ndani ya Uislamu wenyewe. Mtu wa namna hiyo ni mtu aliyetoka ndani ya Uislamu wenyewe. Anabakia sasa mwachaji sala ambaye anaacha sala kutokana na uvivu wake. Na ukimwambia mwisho wote atakwambia shekhe, najua na nini, lakini unajua shekhe uvivu na nini, inshallah nitasali. Huyu mtu ambaye anasali anaacha kwa uvivu, wanawachuoni wametofautiana juu ya hukumu yake. Wanawachuoni wametofautiana. Wako wanachuoni wanaona kwamba vile vile huyu anaungana na yule ambaye anaacha kwa kupinga kabisa, kwa maana kwamba naye anatoka katika Uislamu. Na wako wanaona kwamba ni mtu anayeacha jambo kubwa, lakini si ukafiri unamtoa moja kwa moja katika Uislamu. Kwa hiyo tujue uzito wa swala zima la kuacha sala. Swala la kuacha sala ni swala ambalo linaweza kumfikisha mtu moja kwa moja akawa nje ya Uislamu. Kwa hiyo tusifanye mchezo na sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tofauti iliyopo kati yetu sisi na hali walizokuwa nazo washirikina makafiri ni kuacha sala. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunasali. Kinyume na hivyo tunaweza tukaja, mtu anayeacha kusali anaweza akafika mahala akafa akiwa si Muislamu, hali ya kuwa yeye akijihisi kwamba ni Muislamu. Ndugu yetu Haruna Ibrahim kutoka Bukoba anaulizia swala la kutoka kwa ajili ya Allah kwenda kufikisha dawa na kutoka ima siku 3, siku 40, siku ngapi, miezi mingapi, swala hili je kwamba limethibiti? Swala la kutoka kulingania ni swala ambalo limethibiti. Swala la kutoka kulingania limethibiti. Ama huu utaratibu wa kwamba kutoka siku 3 au kutoka siku 40 au kutoka siku ngapi, huo sasa ni utaratibu ambao watakuwa wamejipangia watu wao kulingana na taratibu zao za kuliendea jambo hilo, na hilo ndicho ambacho ninachoweza kukielewa kwamba ikiwa kwamba kusudio tu ni kujiratibu na kujipangilia kwamba watoke katika utaratibu gani, wawe na utaratibu maalum, kwa sababu watu kikawaida ni vigumu kwamba wawe watu wanatoka katika jambo fulani alafu kila mmoja ana utaratibu wake. Mmoja anatoka akiwa na masaa fulani, mwingine atakuwa na masaa fulani, kwa kweli watashindwa kujipangilia. Ikiwa kwamba kusudio la kutoka siku 3, kusudio la kutoka siku 40 ni swala tu la kujipangilia wenyewe katika mpangilio wao wa kutoka dawa, ikiwa kwamba kusudio ni hilo tu na wanachokifanya ni kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi sioni ubaya wowote katika hilo, ikiwa lengo ni kujipangilia. Ama ikiwa kuna malengo mengine, hayo mimi siwezi nikaelewa. Lakini ikiwa kwamba ni kupangilia tu taratibu wao kwamba bwana tunatoka siku 3 au tunatoka siku 20 au tunatoka siku 40 au tunatoka kipindi, sioni ubaya katika swala hilo la kujipangilia. Lakini si kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba watu watoke siku 3 au watu watoke siku 40 au watu watoke miezi mingapi. Hili ni jambo ambalo halikusikumbuki kuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu dada yetu Aziza kutoka Dodoma anaulizia masuala mawili. Swala la kwanza anaulizia kuhusiana na mtoto kumpa jina la malaika. Inshallah hakuna ubaya kumpa jina la malaika mtoto. Na swala la pili anaulizia ni swala la mtu mwanamke kumpa mkono mtu ambaye si maharimu, mtu ambaye si maharimu wake akaamua kumpa mkono. Tunasema kwamba kumpa mkono ambaye si maharimu wako usimpe mkono, salimiana naye bila kumpa mkono, hata kama utakuwa umeweka kizuizi, basi ni vizuri kwamba kuepuka moja kwa moja kumpa mkono mtu ambaye si katika maharimu wako. Insha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tumeyapitia masuala yenu yote kwa Jumla, na insha Allah naashiriwa kwamba muda umemalizika. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, tukumbuke kwamba Africa TV ipo kwa ajili yako wewe ambaye unaozungumza lugha ya Kiswahili, na watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili ni zaidi ya milioni 100, na Africa TV ina lengo la kuwafikia wote hao. Kwa hiyo tunahitaji sana uungaji mkono wako kuhakikisha kwamba michango yako, sadaka zako unachangia ili neema hii iweze kuwafikia wale wengine ambao hawajawafikia, na vile vile iwafikie katika hali ya ubora zaidi, na itawafikia hivyo wale ambao hawajawafikia, na itawafikia kwa ubora zaidi, na tutaboresha zaidi pale ambapo mtakuwa tumepata uungaji mkono wenu baada ya ule uungaji mkono mkuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakaribisheni na nyinyi mjipatie fadhila za kuwa wamoja wa wale ambao wanawafikishia elimu na manufaa haya wale wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mara nyingine, ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.